Aliyekuwa mke wa Baba Levo Salma Mdoli na Mama Ruby pia ameweza kuomba msamaha leo hii kupitia official account yake ya Instagram na kusema kwamba anahitaji msamaha kutoka kwa Baba Levo. Wote tunafahamu wawili hawa walikuwa ni mme na mke na wamepata watoto kadhaa, lakini kulingana na vitu ambavyo walipitia kwenye ndoa yao waliweza kufikia mwisho na kila mtu akaanza kuendelea na maisha yake. So kupitia leo akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika kitu kirefu sana, lakini pia akiambatanisha na video ambayo ameomba msamaha. Na moja ya sababu ambazo amezitaja zilizosababisha yeye kuachana na mume wake Baba Levo ni kuhusiana na marafiki pamoja na ndugu ambao walimshauri aachane na Baba Levo na kufocus na vitu vingine ambavyo wenyewe walimshauri. So ameona si bora kuendelea kukaa na kitu ambacho kinamsumbua, akaamua kumwomba msamaha kwa njia ile ile ambayo alifanya mwanzo, kwa sababu wote tunafahamu walivyoachana, alimchafua sana mume wake. Lakini pia ameomba msamaha makampuni ambayo yanafanya kazi na Baba Levo, kwa sababu kipindi kile kupitia platform ya Instagram aliweza kumchafua sana Baba Levo. So hiki ni kitu kizuri sana kuomba msamaha, lakini pia mtazamaji wa Tanganyika Online TV unaweza kuniambia staili hii ya watu wengi kuomba msamaha kupitia social media ni nzuri kwa kizazi chetu hiki, ama kuna namna fulani hivi lazima watu tujue kubalance vitu vya mtandaoni na vitu vya maisha ya kawaida. Nimekuwekea video hapa ya Mama Ruby, isikilize, lakini pia usisahau kuweka comment yako hapo chini, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Mimi ni Nation Official JR, asanteni na karibu sana Tanganyika Online TV.
Habari, mimi naitwa Salma au Mama Ruby, MKE WA BABA LEVO. Tumeishi ndani ya miaka 7. Hapa katikati ilitokea kitu kama niseme sijui ni shetani, kwa sababu rafiki ambao kiuhalisia hawakuwa na nia nzuri na familia yetu walinishauri na kunijaza kichwa na kuona kwamba kukaa ndani ya familia yangu ni ujinga, ni bora nitoke niweze kuanzisha kuishi mwenyewe. Lakini nimetoka na nimeanza kuhangaika mwenyewe na nimegundua kuwa thamani ambayo nilikuwa naipata nikiwa kwenye familia yangu sio ambayo naipata nilivyokuwa, sio ninavyoipata ambavyo nilivyo sasa hivi. Upendo ambao nilikuwa naupata kwa mume wangu sio ambao naupata ambapo nipo sasa hivi nje.